Jackie Chan, Jackie Chan. Mnajua ule mchezo bwana umekaribia. Yaani bwana leo aisee kule kwenye uwanja bwana kimewaka na leo unajua tuna mechi kali kweli kweli leo. Tuna mashindano. We bwana tusiogope tuko tukashinde mzee baba. Na mimi na uhakika lazima tushinde mwanangu. Ah, lazima tushinde mzee. Tukiwa kitu kimoja lazima tutashinda. Ye, lazima tuondoke kama majeshi. Au mnasemaje? Hiyo inawezekana mzee baba wewe. Moja mbili tatu tuondoke. Sisi ni wanajeshi, jeshi la kujitegemea. Tumetoka China, tunaweza kupambana. Hatuwezi kushindwa pale tunapoamua. Sisi ni wanajeshi ambao hatujaajiriwa. We, nakwambia ilikuwa sio mchezo. Wewe, majamaa walikuwa wanaimba kweli kweli, wanajipa morali wenyewe mzee baba. Lazima tushinde hapa, akili, nguvu, uelewa, vyote vinafanya kazi pamoja mzee baba. Jackie Chan na wenzao wanapiga mastepu mzee baba, wanaenda kwenye uwanja wa mchezo mzee baba. Hapa mzee kimewaka. Hehe, he, he, he. Kimewaka mzee baba hapa, sio mchezo. Nakwambiaje, lazima tushinde wewe, lazima tushinde hata kama hawataki we. We. Hey, haikuwa mchezo. Wakati eneo la uwanja wa mchezo kulikuwa kuna ibada ya kwanza, ilibidi ibada ya kwanza ianze kwanza. Hawa ni wakuu wazee wenyewe, familia za maloyo, wanafanya kwanza ibada, ndio tamaduni zao, na vijana nao wanafanya ibada ya kusujudu pale na kuinuka ili kujiandaa na mchezo. Hapa kuna timu kama tatu hivi ambazo zimejiandaa kwa ajili ya huo mchezo. Tutakuja kuelewa ni mchezo aina gani ambao umeandaliwa, na huu mchezo mara nyingi huu unachezwa kila mwaka. Huu ni mchezo wa asili ambao kila mwaka tungesema sisi kwetu huku ni mchezo ambao unafanyika kila baada ya mwaka mmoja kwenye sikukuu za Saba Saba, sikukuu za wakulima zile. Naam, hii ni Dragon Lord mzee baba. Ni episodi ya 19 inaitwa kuna Rogers Edits 05 na kutiwa maneno ya Kiswahili na mwamba DJ KK toto la kutoka Singida mzee baba. Wewe sio mchezo eh. Tuko pwani tuna enjoy tu mzee baba eh. Tuko pwani huku Mkuranga mzee baba. Tuna enjoy maisha. Tunamwemeleka na eneo lenye viwanda vingi mzee baba. Wewe sio mchezo. Eh bwana, timu zikajiandaa mzee baba. Ehe, sisi tunajifunga, tunaenda kujiandaa mzee baba, lazima tushinde, watake wasitake. Jackie Chan na kuna timu yake umevalia nyekundu na wengine wamevaa ni njano hii na kuna wengine nao wamevaa zambalawe, sio mchezo. Ehe, huyu jamaa ndio kama director au Danieli kiongozi ambaye anaenda kuweka kitu fulani ili hii ni itakuwa ndio ishara yenyewe ya mchezo yote. Atakayeshinda akashusha hilo yai, ilikuwa ni yai ni jiwe, sijaelewa ni nini, ndiye atakuwa timu yake itakuwa imeshinda. Lakini huwezi kushinda bila maandalizi yote. Kwa hiyo ilikuwa inabidi fataki fulani hivi ilipuliwe, fataki ishalipuliwa ndipo timu ama mechi inaanza mzee baba. Vijana wameshapanda morale kwambia lazima tushinde, wanapiga picha kwa pamoja pale mzee baba, na mwamba huyu anakimbia kwenda kuwasha ile fataki. Sisi lazima tushinde, sisi ni noma, kuda deke, sisi ni noma, kuna mtu kama sisi wewe. Fataki unawashwa mzee baba ili watu waanze kumenyana mzee baba. Wewe tunapiga vi, tutapiga vi namna hii, tutaenda namna hii. Wewe si ni dragoni kuda dade. Hawa na wenyewe sijui ni Yanga hawa sijui. Nakwambia ilikuwa mchezo mzee baba, watu wamejiandaa. Lazima tulianzishe. Yaani lazima tulianzishe. Yaani unajipandisha morali mzee baba. Lazima kianze, lazima kiwake, lazima kiwake mzee baba. Kumbuka mzee baba, hii ni Dragon Lord episode ya 19 tunaendelea, tumekaribia kufika final mzee baba. Watu wanasubiri hiyo fataki ilipuke. Lua! Ilipolipuka tu mzee baba kikawaka. Kimenuka. Watu wanakimbilia wapi? Wanakimbilia kwenye mnara ambapo ulikuwa umewekwa nini? Umewekwa lile yai ama jiwe lile. Mzee kutoka kushoto kutoka kulia pande zote mzee baba wanataka wapande, lazima ngoma ishuke, lazima ngoma ishuke mzee baba wewe, lazima ngoma ishuke, watake wasitake. Wewe sasa hapa mwenye nguvu apishwi. Ukiwa na nguvu zako za mlenda na ugali mzee baba, utafika popote. Ilikuwa ni kushusha, ni kushushe, lazima ndio nipande na kuambia hatuangaliwe ni nani. Kuna wengine wanataka kupita kwenye beti na nyaya, wengine wanavuliwa nguo mzee baba wewe nakwambia. Eh bwana, tukio kama hili nimewahi kuliona kwenye movie ya Ong Bak. Movie ya Ong Bak. Kulikuwa kuna bendera imewekwa juu, kwa vijana wakawa wanashindana ili kwenda kuishusha ile bendera. Hii ni michezo ambayo watu huwa wanayo mataifa ya Asia, bara la Asia. Mara kwa mara michezo kama hii ipo. Naam, tunazidi kulisongesha mzee baba, sio mchezo. Naam. Tukutane katika Ya 20 na ndiyo episode.